Kumetokea changamoto za hapa na pale. Kwa mfano inafaa ibainike kwamba masuala ya fedha tunazozipokea ama tunazotegemea kuzipokea kutoka katika serikali kuu mara nyingi zimekuwa zikichelewa, na hili suala la mbegu zinazopatikana kutoka serikali kuu kwa kipindi cha sasa walikuwa wametutumania mbegu za sunflower za ufuta, na tuna kiwango cha tani 16 za mbegu hizo katika kaunti ya Taita Taveta, na tumeshatengeneza orodha na mipangilio jinsi zitakavyosambazwa katika kaunti nzima. Lakini palikuwa pana utata kidogo wa mawasiliano kati ya shirika la chakula Kenya ambao wanaliita AFA, Agricultural Food Authority, pamoja na kile kitengo ambacho kinachotoa ushauri wa masuala ya chakula katika ofisi ya rais.
Naam. Ndio.
So walikuwa na mfumo wa kusema kuwa wakulima watapata hizi mbegu kwa kupitia zile e-voucher system, lakini ikawa ni changamoto kwa sababu wakulima wetu hawakujiandikisha ama kujisajili katika hii e-voucher system.
Yes.
So tuliweza kwenda kule katika serikali kuu katika mikutano na tukajaribu kusukuma, tukawaambia Taita Taveta ni jimbo ambalo liko tofauti na majimbo yale mengine, kwa sababu yale majimbo mengine utaratibu ulikuwa umewekwa kwa mtu anapochukua mbolea basi anapewa na mbegu ya ufuta ama hiyo alizeti.
Naam. Kweli? Ndio. Yes.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Taita Taveta yale maeneo watu wanatumia mbolea hawalimi alizeti.
Okay.
Yale maeneo alizeti inalimwa hakuwekwi mbolea. Sasa kwa kuna mtafaruku.
Okay.
Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba tumewaelewesha, tumeelimishana, tumeeleweshana na tukakubaliana kwamba hizo mbegu zipeanwe kupitia idara ya kilimo katika kaunti, na utaratibu huo umekamilika wiki hii. Kwa hivyo wakati wowote ule kutakuwa na uzinduzi rasmi kwa ajili ya kusambaza hizo mbegu za alizeti.
Okay.
Kuhusu mbegu zile zingine, unakuta kwa kaunti inakuwa imebudget hela kiasi kwa ajili ya kununua mbegu kusaidia baadhi ya watu, zile especially zile mbegu za sehemu kame ama zile mbegu zinaweza kustahimili kiangazi au ukame, ambazo tunaziita drought tolerant crops, DTCs.
Yes. Yes.
Na hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimewekwa katika ratiba yetu.
Yeah.
Ni masuala tu ya bajeti, tunasubiri kupata hizo hela kidogo ili tuweze kuweza kuagiza mbegu hizo tuweze kuletea wakulima wetu.
Okay.
Yes.
Na umezungumzia kuhusu mfumo huu mzima wa e-voucher. Labda pengine kwa niaba ya msikilizaji, labda pengine huu mfumo ni mfumo aina gani hasa, na mtu akitaka kutumia anaotumia kivipi?
Yeah, huu ni mfumo ulioanzishwa na serikali kuu na walikuwa wanalenga kupeana pembejeo kwa wakulima. Na inafaa ibainike ama ikumbukwe kwamba miezi mitatu minne iliyopita tuliweza kufanya usajili wa wakulima katika jamhuri nzima ya Kenya na Taita Taveta ikiwa mojawapo.
Yeah.
So lengo la kusajili wakulima ilikuwa ni wakulima wajulikane waweze kupewa hizi pembejeo za ruzuku kutoka kwa serikali kuu.
Yeah. Yes.
So baada ya hapo kila mtu alijieleza ile mimea na kile kilimo anachokifanya.
Yeah.
Na wakasajiliwa na ikaaminika kuwa watapata mbegu na mbolea kwa kupitia hizo e-voucher. Hiyo huo mpangilio ama huo mfumo unakuta mtu anapata tu ujumbe moja kwa moja kwa simu yake kuwa atapata mbegu ama nenda katika bohari fulani uende ukachukue mbolea.
Yes.
Lakini sasa utakuta wakulima wetu wengi wakati wa kusajiliwa ni kama walijisajili kuwa na wakulima wa vile vyakula vya kawaida, mahindi, maharage.
Yeah.
Sasa ili swala la mbolea la ufuta hii alizeti ikawa wakulima wengi hawakuwa wamejisajili. Na kwa vile hawakuwa wamejisajili, unakuta kuwa kusajiliwa kwa katika ile e-voucher system, haya majina yao hayakuwa kule. Ndio maana tukarudi upya kusajili wakulima wale ambao wanataka na wana nia ya kupanda alizeti.
Ndio.
Na sasa ndio hiyo tumewasaidia kurahisisha mambo kupitia idara, wanaweza kupata hizo mbegu.
Okay.
Naam.
Kiurahisi tena kwa njia bora tu kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na swala zima hapo katika swala zima la mbegu, maanake umesema fikiri umezungumzia kuhusu mambo na mbegu ambazo zilizo sahihi. Labda pengine msikilizaji ataweza kutofautisha vipi kwamba hizi mbegu labda pengine ni fake ama hizi ni gushi? Maanake zipo nyingi ambazo unapata kwamba yani ile kama ulivyosema kwamba they are not tolerant to maybe to diseases or maybe climate, vitu kama hivyo.
Naam, umeuliza swali muhimu sana.
Wakulima tunapenda kuwashauri na kupendekeza kuwa waweze kupata ushauri wa wataalamu. Tuna maofisa wetu hadi nyanjani. Sasa kwa nini utoke ukafanya jambo la kubahatisha? Na mambo mengi yameshaanza kujitokeza katika jamhuri hii, unaweza kuuziwa mbegu isiyostahili. Alafu utakapokuja kupata si yenyewe utakuwa ushachelewa na ushapata hasara. Lakini kuna maofisa nyanjani kuanzia ward, nyanja, sehemu kwenye ward ya level ya ward kwenda katika sub county na katika county level.
Ndio.
Unaweza kuuliza wakati wote ule maofisa wetu wa kilimo waweze kukusaidia na kukupatia ushauri unaostahili. Kwa sababu pia hata mbegu zenyewe, kuna mbegu zinazostahimili kiangazi ama mbegu za kupandwa katika nyanja za chini na zingine zinapandwa nyanja za juu. So unaweza kwenda kununua mbegu ya kufaa kupandwa sehemu za Taita kule Wundanyi. Kumbe wewe unataka kwenda kupanda Kasigau.
Kabisa.
Sasa utakuwa umefanya makosa tayari. So ukipata mtaalamu atakupatia ushauri na utajua ni mbegu gani inastahili kupandwa katika ile eneo lako.
Katika okay.
Naam.
Na msikilizaji, tunazidi kuendelea mbele pale na waziri wa kilimo, ufugaji, samaki, unyunyiziaji pale Erick Kiongo ambaye tuko pamoja hapa ndani. In case of any question unaweza uliza tu kupitia 0711737213, alafu mambo yanakuwa mazuri tu kabisa hapa. Nafikiri ulikuwa umegusia swala zima nafikiri la mbolea mahali, na nafikiri hii hasa ya ruzuku, na wengi wa wakulima wanasema kwamba hii bado hawajapata kuipokea. Kwa kitu cha kwanza, I don't know how is it accessible ili kwamba mkulima yote anaweza akaipata from anywhere.
Yeah, asante. Hii mbolea ilikuwa kwanza inapatikana katika mabohari mawili. Moja NCPB ya hapa Voi na NCPB ya Taveta.
Okay.
Lakini kupitia mstahiki gavana tulipeleka kilio chetu kwa Taita Taveta iko na upana na umbali, kwa wakulima kuja kuchukua mbolea katika mabohari mawili inakuwa ni gharama kubwa.
Ndio.
Unapiga mahesabu ile bei, unakuja gharama unaingia kuja kuchukua ile mbolea na kwenda nayo. Ni heri kununua ile mbolea ya bei ya juu zaidi mahali ulipo.
Yeah.
Ama unaamua tu unaacha unafanya kilimo chako cha kawaida. So tulipeleka mapendekezo, tukaomba na tukapewa satellite depots. Tukaweka moja Wundanyi na ingine Kobura na Taveta kule sehemu za Chala mahali panaitwa Mandakini, pakaweza kuwekwa satellite depot ingine kule.
Ndio. Yeah.
So ile mbolea iliwekwa kule ili mkulima aweze kuipata kwa urahisi. Kwa hivyo wakulima wengi wale ambao wanakwama katika masuala ya kufuatilia mbolea wakituhusisha ama wakihusisha maofisa wetu wa kilimo, tunawapatia msaada wa ushauri kwa wanafaa kuipata hiyo mbolea wapi.
Yeah. Ndio.
Hata kabla sijakuja hapa leo masaa machache yaliyopita, kuna wakulima kadhaa wamenipigia simu wakiniambia kuwa wamepata ujumbe wa kuchukua mbolea. Sasa walitaka kwanza kuthibitisha kama je, huo ujumbe jambo la kwanza ni sahihi ama ni ujumbe ule wa watu kudanganyana.
Ndio.
Yaani Kenya imefikia hapo.
Yeah. Ndio.
So nikamwambia ni ujumbe ambao ulio sahihi.
Yeah.
So akaniuliza na hiyo mbolea naweza kuipata wapi? Nikamwelekeza mahali naweza kupata ile mbolea. So wakulima wetu sasa tumewapunguzia mwendo wa kwenda kuchukua ile mbolea.
Ndio. Ndio. At least unaweza tembea tu mwendo mfupi ndio unaweza kuipata.
Naam.
Sasa hii gunia ni ngapi?
Kawaida ile bei nani ya ruzuku ni 2500.
2500.
Yeah.
Hakuna pengine mizi inaweza rudishwa chini? Maana wengi bado wanasema bado hiyo ingali juu.
No, hiyo ni programu iliyotolewa na serikali kuu na hiyo mbolea inakuwa coordinated na serikali kuu.
Yeah.
Ijapokuwa kilimo kilikuwa devolved, iligatuliwa 100%, lakini masuala ya pembejeo kama hizo yanakuwa controlled moja kwa moja kutoka serikali kuu.
Yeah. Kutoka kwa serikali kuu.
Ndio.
Wow, asante sana pale. Bila shaka kuna mmoja palikuwa naona tayari ashauliza swali, anasema kwamba Jackson, na hii mbolea nitaweza kuipata vipi huko sehemu za Kasigau? Nafikiri Kasigau to Voi nafikiri itakuwa distance sana.
Ni kweli. Kasigau ni mbali na ni sehemu ya zile areas ambazo tulikuwa tumeomba tupewe satellite depot.
Okay.
Tulienda mpaka Kasigau, mimi nikiwa mmoja wao, pamoja na watu wa maafisa wa NCPB na tukatafuta eneo ambalo linaweza likatumika kwa kuweka mbolea, kwa sababu kumbuka mbolea pia inatakana mahali kuna usalama. Tuliweza ile eneo lilikuwa limependekezwa la kwanza likawa halinge stahili, lakini tukapeana jukumu kwa wale viongozi wetu wa kule nyanjani wakishirikiana na mjumbe wa pande yule MCA wa kule Kasigau waweze kutafuta eneo ambalo liko salama na sahihi, na walipewa mapendekezo ya Ili mahali paweze kuwekwa mbolea panastahili pawe vipi.
Yeah. Yeah. Mm. Mhm.
Wakipata tu ile eneo pia moja kwa moja pia tutapeleka hiyo mbolea kule Kasigau.
Itakuwa rahisi kufika kule.
Yeah.
Ni kweli kabisa, nafikiri umeweza kumjibu vizuri kabisa.
Naam. Yeah.
Naona wengi wanauliza tu kuhusiana na hilo swala zima la mbolea wataweza kuipata vipi maeneo mengi. Nafikiri umeweza kuelezea tu jinsi vile ambavyo mikakati ilivyo kwa sasa hivi. Na tukizungumzia swala hilo zima, kuna ile swala zima mlikuwa mnazungumzia sana kuhusu mambo na swala la upimaji wa mchanga. I don't know, so far mpango huu umefikia wapi?
Yeah, wakati umefika mwafaka sasa kwa sisi ama wakulima kuhakikisha kabla hajaweka mbolea yote katika shamba lake anajua kuwa ule udongo umepungukiwa na nini ama umezidi nini.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So wakulima wetu wengi wanachukua tu mbolea na wanaenda shambani.
Mhm.
Lakini kuna shirika tumeshirikiana nalo, tumejaribu kuwaomba wahisani na wamekubali, na tumeshaweka mikakati.
Mhm.
Tunataka kuchukua samples katika wodi zote 20 katika hii kaunti ya Taita Taveta, sehemu mbalimbali.
Yeah. Mm. Mhm.
Tulipanga sampuli kama 3800 ziende zipelekwe kwa mahabara ili tuweze kujua kuwa udongo wetu unahitaji mbolea aina gani, tuweze kushauri ule mkulima.
Yes. Mhm. Mm.
Kwa sababu ile mbolea inahitajika again Taita, si ndio mbolea inahitajika Taveta.
Mm. Yeah.
Mbolea inahitajika Mwatate, si ndio mbolea inahitajika labda Kasigau.
Yes.
So hii itatupatia picha halisi na taswira kuwa tunaweza tukashauri wakulima wetu namba moja, na namba mbili pia tunaweza kushauri serikali kuu kuwa mbolea zinazokuja Taita Taveta za kuotesha zinafaa iwe mbolea aina fulani, ya top dressing inafaa iwekwe mbolea fulani.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Naam.
Na labda hapo hapo tu pengine mtu akitaka kupimwa mchanga wake, procedure iko vipi, ana wawasiliana na nani ili pate shamba lake lipate kuja kupimwa?
Yes, kuna hiyo tumesema tumepangilia na tutaenda kufanya uhamasishaji mashinani.
Mm. Mm. Okay.
Lakini hivyo hivyo pia kuna mkulima mwingine ambaye angependa kufanya yake binafsi.
Mm. Okay.
Sasa vile vile pia tunarudi tu pale pale kwa wale maofisa wetu pale nyanjani.
Yeah.
Kwa sababu kuna mashirika na kampuni ambazo zinafanya soil testing katika Jamhuri ya Kenya ambazo zinatambulika.
Mm, mm. Mhm. Mhm.
Anapotaka kufanyiwa hiyo huduma anaona tu ofisa wetu, tunapata mawasiliano, tunamconnect na yale mashirika, sampuli inachukuliwa na inatumwa na analetewa majibu ya shamba lake.
Yeah. Mm. Ndio. Okay.
Yes.
Sawa sawa kabisa. Nafikiri tutarudi hapo baadaye, kuna maswali mengi wengi wanauliza maswali hapa, lakini kwanza kabisa ama tukiendelea, nilikuwa nataka kidogo uweze kutufafanulia hasa kuhusu mradi ambao ni wa National Agriculture Value Chain Development Project, na ni wa aina gani na hasa unawafaidi vipi wakulima wa kaunti ya Taita Taveta?
National Agricultural Value Chain Development Project.
Yes. Naam.
Huo ni mradi unakuja kujibu maswali mengi sana ya Wataita na Wataveta.
Mm. Mhm.
Huu mradi unakuja ni kama unafuatilia ule mradi ulikuwa wa awali, ulikuwa unaitwa KSAP.
Naam.
Na KSAP ilivyoisha ndo NAFCDP imeingia.
Mm.
Tunaita NAFCDP kwa kifupi.
Mm.
Ukijaribu kuangalia KSAP, KSAP ilikuwa ina hudumu katika wodi 6 tu peke yake kwa kile kipindi ilikuwa hapa katika kaunti ya Taita Taveta.
Mhm. Yeah.
Lakini wakati huu tulijaribu kusukuma na kupigana na tukasema kuwa huu mradi utaenda katika wodi zote 20.
Mm. Mm.
Na mradi huu unakuja kukomboa Wataita na Wataveta kwa sababu gani?
Mhm.
Jambo la kwanza unaenda kuongelea masuala ya masoko.
Okay.
Hilo ndilo limekuwa tatizo kubwa sana kwa wakulima.
Naam.
Na pili, kuhakikisha kuwa kuna mfumo wa fedha ndani ya wodi, si katika county ama sub county level.
Mhm. Mm. Okay.
Inafanyika vipi? Mradi huu tunateremka mashinani sasa hivi na inapendekezwa kuwa kila ward lazima iwe na sacco.
Mhm. Okay.
Tunataka kutengeneza sacco katika kila ward.
Mm.
Hii sacco ni kwa nini tunatengeneza sacco katika kila ward?
Mhm.
Tunataka kuwa itakapopewa zile grant katika ile sacco na watu kutoka katika ile ward ama hiyo sacco wachangie pesa fulani, kwa sababu itakuwa na mchango wa shilingi shilingi kwa shilingi.
Mm. Okay.
Ward, hiyo sacco ya ward ikitoa shilingi milioni 1 na World Bank inawekea milioni 1.
Mm. Okay.
Wakitoa milioni 5, World Bank inawekea milioni 5. So zile hela zitakuwa katika ile ward katika mzunguko kwa kusaidia wakulima kuweza kutatua matatizo yao yale ya kilimo.
Mhm. Okay. Mm.
Na wakati huu ni kwamba hii NAFCDP iko hapa kwa ajili ya value chains 5.
Mhm.
Na hizo value chains 5 zinashika kwa pembe zote za kaunti ya Taita Taveta.
Ndio.
Sababu inaongelea mambo ya kuku za kienyeji.
Aha. Aha.
Tunataka kuhakikisha kila boma katika hii kaunti wakina mama wamewezeshwa kupata kuku.
Yeah.
Kwa sababu hilo ndio jambo la kwanza na rahisi kwa mama katika kaunti hii kuweza kujiinua kiuchumi ama kuinua familia kiuchumi, kwa sababu kuku haina mambo mengi na mzee amemwachia mama masuala ya kuku. Mmea wa pili ni green gram ambayo tunaita pojo, wengine wanaita choroko, wengine wanaita ndengu. Lakini hiyo ndio value chain ya pili. Unakuta kuna maeneo ambayo pia wanafaa kulima ama yanafaa kulima kwa wingi na tuweze kuingia kwenye masoko kwa hiyo pojo. Ya tatu ni dairy, mambo ya maziwa. Hiyo itakuwa imegusia wale wakulima na wafugaji wa nyanja za juu. Sasa kule nao watakuwa wamekuwa covered vizuri bila tatizo lolote.
Ndio.
Ya nne ni Irish potato ama viazi Ulaya.
Ndio.
Kuna maeneo hapa Taita Taveta analima viazi vizuri na quality ya viazi vinavyotoka Taita Taveta ni vizuri zaidi. Lakini havijawahi kuwekewa mkazo. Hata wakati maeneo yanapotajwa ya kulima viazi hutasikia Taita Taveta ikitajwa. Lakini tuna uwezo mkubwa. Sasa tunataka kufanya hivi viazi viwe ni zao pia la muhimu kama yale mazao mengine katika kaunti.
Ndio.
Na ya tano ni ndizi. Tumekuwa tukiongelea mambo ya ndizi, tumekuwa tukiambiwa kuwa Taita Taveta tuko namba 2 kwa uzalishaji wa ndizi katika hii Jamhuri ya Kenya.
Kweli.
Na karibuni tunapita hizo kaunti zingine, kwa sababu Taita Taveta tuna mipango na mikakati ya kupanua maeneo ya uzalishaji wa hizo ndizi.
Yes.
Kwa hivyo sisi tuna nafasi kuu ya kuenda kuwa namba 1, hata sio namba 2 tena. Lakini wale wengine wakina Meru, Kisii walifika mwisho, walifika optimum. Hawana nafasi ama maeneo ya kuendelea kuzalisha ndizi. Kwa hivyo wanazalisha katika yale maeneo yao walikuwa wamezoea.
Ndio.
Katika hizi ward, kando na sacco ambazo zitakuwa zimesukumwa na NAFCDP, pia tunataka kuanzisha kitu kinaitwa Farmer Producer Organization. Farmer Producer Organization ni equivalent na cooperative. So tuwe na cooperative zetu katika kila ward.
Yeah.
Hizi cooperative unavyoziona ama unazozijua ni value chain specific. Yaani ni cooperative ambayo ni ya zao fulani maalum.
Yeah.
Lakini unakuta kuna mkulima, okay, ako kwenye cooperative ya maziwa. Lakini anafuga kuku, analima.
Ndio.
Sasa haya mazao yake hayahusiani chochote na ile cooperative. Sasa tunataka kuleta cooperative ambayo ni multipurpose.
Ndio.
Sasa pale katika ile ward watakuwa na cooperative ambayo itakuwa ina uwezo wa kushughulikia mazao yote, hasa hasa hizi value chain tumezitaja hapa zote tano, ziwe zinaweza zikafanyiwa biashara, kwa sababu tumesema NAFCDP inalenga kusaidia mkulima kwenye kuaddress masuala ya masoko. Hiyo ndio kipaumbele. Naam.
Wow. Mradi mzuri kabisa huu, kama ulivyozungumzia, unagusa hizo mimea ulizozisema. Labda pengine mradi huu una upekee gani na kwa nini hasa mkulima aweze kukumbatia?
Jambo la kwanza, mkulima anafaa kukumbatia kwa sababu ni msaada ameletewa mashinani. Na ni msaada umetoka kwa Benki ya Dunia, World Bank, kwa kupitia serikali kuu. Na county kapata huu mgao. Sasa ni haki yao wakumbatie ili waweze kupata faida, tujikwamue katika ule umaskini tuko nao.
Yes.
Na ni kwa nini tuzingatie na tukumbatie? Inafaa ibainike kwamba katika kaunti ya Taita Taveta ni kaunti ambayo ni kati ya zile kaunti ambazo zilikuwa na bahati mbaya tangu ugatuzi ulivyoingia. Sababu hatuna kiwanda hata kimoja katika kaunti.
Kweli.
So tunaanza kutokea mwisho zero ili tuweze kujijenga kwa viwanda vidogo vidogo. Na hii value chain, hii NAFCDP katika hizo SACCOs na hizo cooperatives ambazo tutakuwa tumeanzisha katika ward, mwisho wa siku zitakuwa zimefanya kitu kinaitwa value addition.
Ndio.
Kuongeza thamani katika yale mazao. Na ikishaongezwa thamani, sasa kuuza kwa pamoja inakuwa ni rahisi zaidi. So tutakuwa tumejenga ajira kwa vijana wetu, tumebrand kaunti yetu.
Inakuwa rahisi.
Sasa kuna mazao yatakuwa yanauzwa nje ya hii kaunti yakiwa yanajulikana yametoka katika kaunti ya Taita Taveta. Tutakuwa tumesaidia mkulima amepata pesa na amepata chakula, na tutakuwa tumesaidia kaunti pia kupata mapato, kuongeza njia ya kuongeza mapato katika kaunti yetu. Sababu pia nafikiri unaelewa kuwa kaunti yetu ya Taita Taveta ni kati ya zile kaunti zinazopata mgao ule mchache kabisa katika Jamhuri ya Kenya.
Kweli.
Yes.
Wow.
It's a good idea, it's a good I mean, mradi mzuri tu kabisa pale. Tunapozidi kuendelea mbele, msikilizaji, unaweza ukasema na sisi kupitia 0711737213. Swali lolote lile kuhusiana na ambayo tunayazungumza hapa, unakaribishwa msikilizaji wetu uweze kuuliza. Acha tusikie mmoja hapa. Hello Mwanedu FM.
Halo Mwanedu, habari ya kushinda?
Yes. Salama sana.
Labani Mshila.
Yes, Laban.
Mimi nimesikia kwamba ufuta, na mimi ninayo mbegu ya ufuta. Sasa nauliza hiyo soko iko wapi? Maanake mimi nimepata mbegu karibu ya kilo 1.
Aha.
Sasa mimi naogopa kupanda. Je, nikipanda nikipata nitakwenda kuuza mpande gani?
Okay.
Haya ndio maswali yangu.
Okay, asante sana pale Mshila.
Asante.
Okay. Nafikiri anazungumzia kuhusu soko la ufuta.
Naam.
Yes, soko la ufuta. Labda pengine unaweza ukamjibu tu tukiendelea.
Okay. Yeah, ameuliza swali lizuri zaidi. Katika mfumo mzima wa serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti, tunapoleta tani 16 ya mbegu, ina maana kuwa lazima kuwe na mpangilio mzuri. Na ibainike kwamba rais alisema, alitoa tamko kwamba tunapata shida kubwa kama taifa kwa sababu tunaagiza vile vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvizalisha katika hii kaunti, katika hii jamhuri na sasa hii kaunti yetu ya Taita Taveta. Sasa unakuta kama mafuta ya chakula yanaagizwa kutoka nje. Na haya mafuta yanayoagizwa kutoka nje yanaweza kukuzwa hapa Taita Taveta, yanaweza kukuzwa ndani ya Jamhuri ya Kenya.
Yes.
Sasa kile kitu kinacholengwa na serikali kuu ikishirikiana na kaunti ni kwamba huu ufuta unalimwa na kuna mipango ya machines za kukamua haya mafuta ambayo zitakazoletwa mashinani kabisa katika kaunti zetu na katika ward level, na zitakapopeanwa zile mashine zikikamua yale mafuta, kwanza kabisa yule mkulima mwenyewe aanze kutumia mafuta mazuri kutoka kwa shamba lake yeye mwenyewe.
Ndio. Yes. Naam. Yes. Yes.
Alafu yale ya ziada yote yanakusanywa, sababu serikali kuu inajua kuwa kuna uhitaji wa mafuta katika hii jamhuri. Kwa sababu tunaagiza tani milioni 800 kila wakati katika hii jamhuri kila mwaka.
Yes. Yeah.
Na inatakikana hiyo tani 800,000 zipunguzwe kwa kiwango kikubwa. Na Taita Taveta ni mojawapo kati ya zile kaunti ambazo zimeangaziwa katika Jamhuri ya Kenya ambazo zina uwezo wa kukuza na kuzalisha alizeti.
Yes. Yeah. Ndio.
So kwa yeye ambaye anayepanda aliye na mbegu ya lita kilo 1, kwanza anafaa apande bila uoga, kwa sababu hivi majuzi tulizindua, kuna kiwanda tulizindua cha kukamua alizeti sehemu za Maandakini kwa ushirikiano wa kaunti yetu na shirika la FAO.
Apande kabisa. Aha. Yes.
Na yale mafuta yanakamuliwa na wakulima wengi wanapeleka. Ndio maana nimesema hata Biblia inatuambia watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa ufahamu ama maarifa.
Samari, ndio.
Sasa wale watu wetu wako pale nyanjani, maofisa wa kilimo tuwatumie, wapo. Kila ward kuna ofisa wa kilimo. Muulize tu, mwambie niko na hii alizeti nataka kwenda kuotesha, niambie nikiotesha soko nitapeleka wapi?
Ndio.
Wataweza kumsaidia kwa sababu kuna wengi tushawasaidia kwa njia hiyo.
Acha. Wow.
Yes.
So umesikia Mshila, hiyo ndio njia utakaweza kutumia hakikisha kwamba unapata soko la mazao yako ya shambani. Nafikiri umegusia hapo tu, nikakumbuka juzi nafikiri Waziri Mithika alikuwa hapa na akaweza kuzindua ule mtambo wa kukausha, ilikuwa ni nafaka.
Nafaka.
Voi, alafu then tukasikia mara umepelekwa wapi Taveta. I don't know mikakati gani pengine iko labda pengine, manake pia hii mitambo tunahitaji kwenye kaunti ya Taita Taveta, si Voi na Taveta peke yake.
Ni kweli. Kwanza hizo mitambo zilikuwa zimeletwa kwa ajili ya kutusaidia wakulima wa Taita Taveta kuweza kukausha nafaka zao wakati ama msimu wa mvua.
Yes.
Na sasa hivi Mungu ametubariki, sasa mvua tumeanza kuziona. Na tunataka watu wanavuna na watu wanarudi mashambani tena.
Yes.
Ni kweli alizindua mtambo huo na kulikuwa na mashini zilikuwa ziletwe, moja ibaki ya Voi na moja iende Taveta.
Yeah.
Lakini kilichobainika siku ya mwisho hapa ni kwamba mashini tuliachiwa moja kama kaunti, ambayo ilipelekwa Taveta.
Taveta.
Ikabidi tutoke tena kwa kupitia msukumo wa gavana wetu, twende tukapeleke maombi katika serikali kuu, tuombe zingine tatu ili moja ibaki hapa Voi na ingine iende Mwatate na ingine iwe Wundanyi.
Mhm. Ndio. Okay.
Lakini uzuri wa zile mitambo ni kwamba ni mobile, ni vitu ambavyo vinaweza kwenda mahali popote popote.
Popote. Oh.
So wakati wakulima watakuwa wamejipanga na kwa kupitia hizi farmer producer organizations, ni rahisi. Kwa mfano kama wakulima kwa Kasigau, ile mashine kupelekwa hadi Kasigau, kama wakulima wamejikusanya wote kama cooperative, wanataka kukaushiwa mali yao, inapelekwa pale, inakaa siku kadhaa, inamaliza, inatoka inaenda Sagala, inatoka hapo inaenda mahali fulani, inakuwa ni rahisi zaidi.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hivyo tusipate tabu wakati tuko na mashine.
Okay.
Ile mashine inaweza kwenda kutumika mahali popote kwa sasa hivi.
Popote pale. Okay.
Naam.
Wow, maanake wengi walikuwa wanauliza kama iko Voi nitoke Wundanyi nije Voi. Kidogo distance ndefu sana. Anyway, sawa, nafikiri jinsi vile ulivyoelezea kwamba it's mobile, inaweza end anywhere, inakuwa vizuri kabisa.
Yeah.
Na kuna hii issue ya ilikuwa ni Taveta, hii mambo na mpunga, kiwanda hiki, labda pengine mikakati imefikia wapi kama wizara?
Naam. Yeah.
Naam.
Mambo ya kiwanda, hiyo ndio ilikuwa mradi mkuu wa gavana katika mwaka huu wa kiserikali, na ndio mradi wa kipekee unaoangaziwa macho na kila mmoja.
Yes.
Na gavana kupitia idara ya kilimo alitoa ahadi na akasema hichi kiwanda atakikabidhi kabla mwaka huu wa kiserikali haujaisha, haujapita.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nachotaka kusema na kusisitiza ni kwamba ahadi ya gavana bado iko.
Bado ipo.
Kile kiwanda kinakimbia kwa mbio inayostahili, ujenzi umesonga sana, uko karibu kukamilika, na mashine kutoka kule mali zilikuwa zinatoka zishawekwa, ziko baharini, ziko ndani ya maji, sasa zinakuja.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo wakati wowote mtasikia kuwa tunaarifiwa tunaenda kuzindua kile kiwanda. Kwa hivyo wakulima wajiandae, wale wanataka kulima mpunga, wale wanataka kufanya biashara ya mpunga, kwa sababu hapo tumeleta ajira sehemu nyingi.
Ndio. Ndio.
Kuna wale watakaolima, kuna wale watakaotaka kufanya biashara kusafirisha ule mpunga kutoka mashambani hadi kwenye kiwanda.
Yeah.
Kuna wale watakaofanya kazi kwenye kile kiwanda.
Ndio.
Kuna wale watakaotaka kununua finished product, mpunga ambao umeshafanyiwa value addition, kuupeleka kwenye masoko.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo unaona it's a win-win situation katika hii county, na itakuwa imejenga ajira kwa watu wengi sana.
Naam. Kwa watu wengi ni kweli kabisa pale.
Yeah.
Na what about hiki chingine cha ndizi? Unajua maswali haya ndio wanashinda nikiulizwa hapa. Haya maswali.
Kiwanda, asante.
Ndio.
Kiwanda cha ndizi nilisema wakati fulani na narudia leo kwamba gavana alijaribu kutafuta wafadhili waje watusaidie kufufua kile kiwanda. Historia ya kile kiwanda inajulikana kwa yale mambo yaliyofanyika hapo nyuma, yaliyopita si ndwele.
Yeah.
Tujaribu kuganga yajayo. Na yajayo ni kwamba gavana alitupatia amri kama idara ya kilimo tuhakikishe kile kiwanda kimeamka na kinafanya kazi. Tumetafuta wafadhili, tumewapata, tumekubaliana, tumeshaanza mazungumzo, wametupatia mkataba, draft MOU, tumeiangalia, tumefanyia marekebisho, tumewarudishia, na by jana walinitumia barua kwamba wameshamaliza kupitia yale marekebisho tuliyofanya.
Yeah.
Sasa hivi wakati wowote wanaweza kukuja hapa kwa ajili ya kusaini huo mkataba, waanzishe kile kiwanda. Na jambo la kufurahisha kwa wasikilizaji wetu wanafaa kusikiliza ni kwamba kile kiwanda sasa hakitakuwa kinashughulikia ndizi peke yake.
Oh.
Tumeongezewa product zingine zinaweza kuwa processed katika kile kiwanda.
Okay.
Zao la ziada baada ya ndizi. Ndizi ni namba 1. Namba 2 tumepewa mihogo.
Oh, okay.
Namba 3 tumepewa nduma, hizi arrowroots.
Yes.
Namba 4 tumepewa viazi vitamu. So unaona, ingekuwa inaongelea mambo ya ndizi, mara nyingi tu ilikuwa inaangazia wakulima kwa sehemu kubwa, asilimia kubwa wale wakulima wanatoka eneo la Taveta.
Yes.
Lakini sasa hivi inaangazia kaunti nzima, kwa sababu mihogo tutasukuma ilimwe Kasigau, mihogo italimwa Kishushe, mihogo italimwa Ngolia, mihogo italimwa Mwatate, italimwa Wundanyi na sehemu zingine.
Ndio.
Viazi, maduma na kadhalika, vyote vitaweza kulimwa kila mahali.
Yes.
Kwa hivyo kila mtu atafurahia hicho kiwanda.
Okay.
Na karibuni kabisa watasikia tunasaini mkataba na itakuwa ni furaha katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta.
Wow.
Yeah.
That's good kabisa. Dakika 33 msikilizaji, tunapozidi kuendelea mbele hapa, na kuna wengine bado wanaulizia kuhusu mradi huu ambao wa National Agriculture Value Chain, wanasema kwamba mimi ningetaka kuwa katika kufaidika na huu mradi, sijui nitafanya nini, James anasema kwamba nitafuata procedure gani ili niweze kufaidika nao. Nafikiri unaweza ukamjibu.
Yeah, hajasema yuko wapi, lakini Nimesema kuwa huu ni mradi unaenda katika kaunti nzima na tunaanza uhamasisho kwa viongozi.
Mhm. Mhm.
Unajua kila siku tunafanya kazi kwa ushirikiano na bunge letu la kaunti, sababu wale ndio wawakilishi wa wananchi katika maeneo bunge ama wodi zetu mashinani.
Yeah, yes. Yeah.
So ni vizuri, ni vyema pia wao wajue kuwa ni nini kinaenda kufanyika katika wodi zao.
Mhm. Mhm.
Wanaposikia wao wanajua, pia watusaidie pia kuhamasisha wananchi.
Mhm.
So wiki hii, mwisho wa wiki hii Alhamisi, tunaanza kuwapeleka kuhamasisha hawa wabunge wetu wa kaunti waweze kujua huo mradi.
Mhm. Yes.
Baada ya hapo, wiki ijayo tunaanza kufundisha wale walimu watakaoenda kuhamasisha watu mashinani.
Mhm.
Kwa hivyo katika hizo wodi zote watasikia mawasiliano katika kila kona.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kama ni vyema ajaribu kutafuta maafisa wetu wa nyanjani mapema, ajipange ili wakati hizo mikutano zinaitwa apate fursa ya kwenda kujitokeza na aweze kufaidi katika mradi.
Mhm. Mhm. Okay. Oh, okay.
Yeah.
Haya, huyu anasema kwamba ni Manipoto kutoka Mwambiti, anasema kwamba tumeona sana kama wizara mkiangazia kilimo cha ndizi kule Taveta, lakini maeneo mengine hajaangaziwa na huku tunalima. Je, mnatufikiriaje?
Hakuna eneo ambalo halijaangaziwa katika hii kaunti.
Mm. Mm.
Na sisi kama idara tuliweza kufanya kitu kinaitwa mapping.
Mhm.
Tuliweza kujua ni nini kinafaa kufanyika vizuri wapi.
Mhm.
Unajua huwezi kusema tunaenda kuhamasisha wakulima wa Mwambiti wapande ndizi.
Yeah. Mhm.
Tutakuwa tuna wadanganya.
Ndio, ndio.
Hatuwezi kutoka hapa tukahamasisha wakulima sehemu za chini kwenda kuweka ng'ombe za maziwa.
Mhm. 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 Mhm.
So tuna balance hivyo vitu vyote.
Ndio, ndio.
So mkulima wa Mwambiti, kuna hizi projects ambazo tumezisema, tumetaja kuna kuku, tumetaja kuna green grams ambazo zinafanya vizuri sana Mwambiti.
Mhm. Mhm. Yeah. Ndio.
Na Mwambiti hiyo hiyo anafaa elewe kwamba wakati wa ile program iliyopita ya KSAP ambayo ndio imezaa NAFCDP, tulitengeneza water pans Mwambiti.
Mhm. Mhm. Oh, okay.
Tena kuna water pans mbili.
Okay. Mhm.
Na hiyo ni miradi ya kwa ajili ya kwa sababu ya kuinua uchumi wa hayo maeneo.
Mm.
Naam.
Wow, asante sana pale. Na labda pengine kama wizara mnashirikiana vipi na zile wizara zingine hasa sekta zingine katika kuhakikisha kwamba hichi kilimo, maanake umezungumzia kuhusu ukasema kwamba I think Taveta ndio tunasema kwamba ni ule uti wa mgongo wa kilimo wa Taita Taveta, na lile tunajua kabisa lile la kilimo. Ushirikiano wenu na hasa hizi sekta zingine hasa za maji, maanake kule pia wengi huwa wanalalamikia kuhusu swala zima la maji, maji yanasumbua baadhi ya sehemu, maanake maji pia ni muhimu katika kilimo.
Ndio. Ni kweli.
Mm.
Idara ya maji, sekta ya kilimo ya maji katika kaunti ya Taita Taveta wana mipango mizuri sana.
Mhm. Mhm.
Of course watakuwa na wakati mwafaka kuja kuelezea kwa undani zaidi, lakini mimi nitaelezea tu ile kidogo ninayojua.
Mhm. Mhm.
Sasa utakuta kule sehemu za Taveta kuna sehemu ambazo zimezidiwa na maji na kuna sehemu katika kaunti ya Taita Taveta ambazo hazina maji kabisa.
Mm. Ndio. Mm. Kweli?
So ilikuwa ni ombi na bidii za governor ambazo anazosisitiza kwamba yale maji yatoke, yani yale ya ziada yaweze kutoka kule yaende zile sehemu ambazo hakuna maji.
Mhm. Mm. Mhm.
Na kuna mipango imepangwa, mikakati iko vizuri.
Mhm.
Mimi sio mtu sahihi zaidi wa kuelezea zaidi mipango hiyo, lakini nachojua ni kwamba kuna mipango ya kutoa maji Taveta kuyaleta yateremke kule yafike Mwakitau, yateremke ende Kishushe, na ya mengine yaje Mwatate, yateremke katika ranches zetu za Voi, na ikifika ikiwezekana afike kule Mackinnon Road na yaweze kuuziwa yale ya ziada kaunti zile za jirani.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini nafikiri waziri wa maji atakapopatikana ni rahisi kuelezea.
Mm. Kueleza zaidi.
Lakini ukijaribu kuangalia kilimo inaingiana na karibu kila idara.
Mm.
Hiyo ni ya maji nimekwambia. Sababu sisi tunatumia maji, idara ya maji inahusika na mambo ya maji kwa ajili ya kilimo chetu.
Mhm. Ndio.
Sisi tunapozalisha mazao tunahamasisha wakulima kwa sababu ya kula chakula bora ili kujenga afya zao.
Mhm.
Sasa tumesaidia, kwa hivyo tutakuwa tumesaidiana na Wizara ya Afya.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo tunapoongelea mambo ya biashara, tumeingiliana na idara ya biashara.
Mhm.
Sababu tunasaidia mkulima azalishe, ikifika kienda kwenye masoko tunakabidhi idara ya masoko.
Ndio, ndio.
Wanaendelea kuanzia hapo.
Wanaendeleza. Mm.
Kwa hivyo kivyovyote vile hizi idara zote ndani ya kaunti zinafanya kazi kwa kushirikiana, na ushirikiano uko vizuri zaidi.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Na kwa uongozi wa gavana wetu na naibu gavana, wamehakikisha hilo Tekelezwa bila shida yoyote ile.
Mhm. Wow. Na moja katika ajenda ya hii sekta ya kilimo kwenye kaunti ya Taita Taveta ni drainage system improvement in wet areas, ambapo tunajua kabisa kuna zile maeneo unapata kwamba hufurika sana na maji, saa ingine unapata kwamba ndio ni sehemu za mashambani ukulima unafanyika. Labda pengine kama wizara, I don't know, labda pengine unaweza saidia vipi his area, maanake unapata kwamba nyingi hasa huwa zina kilimo, saa ingine unapata kwamba hakifanyiki vizuri kwa sababu ya mambo na mafuriko.
Yeah, mafuriko kitu cha kwanza inafaa ibainike kwamba Taita Taveta ina sehemu maeneo ambayo yako nyanja za juu, mengine nyanja za chini. Sasa mvua zinavyonyesha nyanja za juu, maji yale yote yanamwagika, yanakuja kuathiri zile nyanja za chini, na pia vile vile yale maji yote yanaenda kumwagika baharini, tunakuwa tumeyapoteza. Ndani ya muda mfupi tu baada ya mvua tena tunaanza kulia kiangazi.
Kweli.
Kupitia uongozi wa mstahiki gavana wetu Andrew Mwadime, kile kitu kimeangaziwa zaidi ni kuomba tuwe na mabwawa ya kutosha, tuweze kuvuna yale maji. Na kwa ushirikiano na serikali kuu kuna maeneo tayari yashapendekezwa. Kuna mabwawa karibuni mtaanza kuona yakianza kufanyiwa kazi. Kwa sababu tumegundua kuwa ama utafiti umeonyesha kwamba maji visima havifanyi vizuri katika sehemu za Taita, hasa hasa katika sub county ya Mwatate na sub county ya Voi. Kwa sababu gani? Tuna madini mengi sana katika hii ardhi yetu. Sasa wakati wanapochimba visima vinatoa maji ndio, lakini yale maji yale mwisho wake yanakuja kuwa si mazuri kwa kilimo wala si mazuri kwa kunywa.
Ndio.
Sasa tunaona kuwa yale maji ya kuvuna, sasa ndio governor amependekeza kuwa tuangazie nguvu kubwa kwenye yale maji ya kuvuna ambayo yatakuwa ni maji fresh, hayana effect yoyote.
Hayana effect.
Naam.
Oh.
Yes.
Okay, kabisa pale. Ndio hivyo msikilizaji, naona mwingine hapa anasema okay, huyu anapongeza kipindi, anasema kwamba anapongeza sana waziri kwa kutufafanulia kuhusu huu mradi. Mwingine anasema kwamba Jackson, naomba kumuuliza waziri, mimi kama nikitaka kufuatilia na kujua mbegu zimeweza kutolewa nitafanya nini? Nafikiri utamuelezea. Nafikiri ushaeleza pale awali. Okay, mwingine anasema kwamba Jackson, nakupata vizuri kabisa kutoka hapa Taru. Anasema kwamba tuko pamoja, hii ni area kame. Kilimo huku kina shida sana kwa sababu mvua haifiki kila wakati. Kuna zile area unapata kwamba saa ingine pia kuna changamoto za kiangazi, lakini pia wana ile area kutaka kufanya kile kilimo. So I don't know hizi area labda pengine mnaweza wasaidia vipi watu kama wale?
Yeah, kuna mfumo wa kilimo ambao tume
Kidogo tu katika simu tusikie moja. Hello Mwanedu.
Hello Mwanedu, habari ya leo?
Yes.
Na mheshimiwa hapo habari?
Mzuri sana.
Huyo naongea ni Hassan Kadolo kutoka maeneo ya Taveta.
Yes.
Sasa naomba tu nimuulize swali kidogo kuhusu wale wapandaji kwa mpunga. Wanawasaidia kwa mipango ipi? Maana pale niliangalia nikakuta kuna changamoto nyingi.
Wakulima. Okay.
Alafu la pili, kuna hii ya kupanda ndizi. Sasa sijui kama kaunti kuna mbegu special ya kupatia wakulima ili zile ndizi ambazo hazizai vizuri ziweze kutoka wakapata mazao kwa wingi.
Okay.
Sijui kama wana mpango huu ama ni vipi.
Okay.
Haya bwana.
Sawa, sasa nafikiri waziri ameweza kukusikia vizuri. I think anaongelea kuhusu ndizi ambazo ziko sawa mbegu zake nafikiri.
Asante. Kwanza tutaanza kwa kujibu Jackson. Yule aliuliza mambo ya
Ukame.
Ukame.
Maeneo ambayo ni kame, Hakuna kilimo.
Maeneo kame. Yeah. Nilikuwa nasema kwamba kwanza ili tuweze kupata chakula ni lazima tuzingatie kilimo hifadhi.
Ndio.
Conservation agriculture ama climate smart agriculture. Na hiyo ni mikakati ambayo imeshaanza kwa kupitia baadhi ya mashirika ambayo tumeshirikiana nao katika county. Kuna USAID Stawi na kuna USAID Stawi Mashinani. Na ziko tayari kufundisha wakulima katika kaunti hii nzima kwa ajili ya mafunzo ya kulima ama mbinu za kilimo ambazo zinahitaji tu mvua chache na utaweza kupata mavuno. Sababu kama hiyo green gram tulikuwa tunaiongelea, ukiilima katika maeneo yale ambayo hayapati mvua nyingi, kwanza haitaki mvua nyingi.
Ndio.
Inapopata mvua nyingi kwanza inaharibika, inatoa tu so inahitaji tu mvua mbili tatu tayari, bora uwe umefanya kwa zile njia ambazo zinazostahili.
Inaharibika.
Kwa hivyo tu kama kawaida nitamjibu tu vile, awasiliane tu na maofisa pale nyanjani, wataweza kumpatia ushauri na mwelekeo nini kinaweza fanyika.
Okay. Ndio.
Na kwa huyu ndugu yangu Hassan Kadolo ameuliza kuhusu wakulima wa mpunga, kwa tunaweza tukawasaidia vipi?
Mpunga.
Ukiona tunakuja na mbinu ya kufanya value addition ama kuongeza thamani katika huu mpunga, ina maana kwamba kuna mikakati kabambe.
Yes. Yeah.
Ule uzalishaji, ile machine tunayoiweka pale ina uwezo wa kuzalisha tani 3,000, na tani 3 kwa lisali moja.
Oh.
Ina uwezo wa kutoa tani karibu 28 kwa siku moja, depending na masaa yale itakayofanya kazi, sababu ina uwezo pia kufanya usiku na mchana.
Kweli.
Sasa ili ile mashine iweze kufanya kazi ni lazima tuzalishe.
Ndio.
Sasa katika kuzalisha tuna mipango. Tumeshirikiana na shirika la FAO, tumeshirikiana na ndugu zetu wa Taita Taveta University kwa ajili ya utafiti ya kuwa ni varieties zipi zinazofanya kazi zinazofanya vizuri sana katika yale maeneo mbalimbali na kuwasaidia waweze kuzalisha kwa wingi.
Yes.
Tumeshirikiana na National Irrigation Authority, wanatusaidia kutoa yale maji, yale zile sehemu ambazo huwaga zina mafuriko, ili tuweze kupanua maeneo ya uzalishaji wa mpunga.
Ndio.
Kwa hivyo na maswala ya ushauri wa pembejeo zinazofaa ambayo ni mbolea na madawa gani yanaweza kutumika kule. Na vile vile pia tuna mpango wa mafunzo, na kando na mafunzo pia kuchukua baadhi ya wakulima wetu kuwapeleka exchange programs.
Yes.
Tuwapeleke wakulima wetu Mwea, tuwapeleke Ahero, na pia tutoe wakulima wa Mwea na Ahero waje wasome, wajifunze Taveta ni nini tunachofanya.
Waje wajifunze. Ndio. Okay.
Sababu wakulima wa mpunga Taveta wamekuwa wakifanya bidii sana bila msaada wowote. Sasa you can imagine sasa wakiwa wameongezewa tu nguvu kidogo na serikali, uzalishaji utakuwa umeongezeka.
Ndio. Yes.
Swala hili lingine ameongelea ni mambo ya miche za migomba.
Yeah.
Inaomba ibainike kwamba hivi majuzi governor alisaini mkataba na Taita Taveta University na shirika la MESPT. Hii ilikuwa kwa ajili ya kuja na lab ya kuweza kutengeneza zile tissue cultured bananas hapa hapa ndani ya county, badala ya kuzinunua kule nje kwa gharama kubwa.
Yes. Okay.
Na county inataka kusaidia wale wakulima waweze kuzalisha hizi ndizi.
Yes.
Na ndio maana nilikwambia bila wasiwasi kwamba karibuni tunakuja kupita yale maeneo ambayo yanaambiwa yametushinda kwa ajili ya uzalishaji wa ndizi, tunakuja kuyapita karibuni.
Ndizi ya.
Na mwezi huu wa 4, hao ndugu zetu wa Taita Taveta University mahali hii labu ilikuwa inatengenezwa, walituhakikishia itakuwa imekamilika, na tarehe 30 tunaenda pale kuzunguka kwenda kuona mikakati gani imewekwa kwa ajili ya kuanzisha uzalishaji. Kwa hivyo anytime soon, si yeye peke yake hata anasema hivyo, sisi wenyewe kama idara tulishaona kuwa sehemu kubwa ya zile migomba ni zile zimechoka, zile za miaka mingi.
Ndio. Ndio.
So tunataka kwanza polepole kwenda tukizibadilisha waweze kuweka migomba ambazo zinaweza zikapatia faida na za kisasa.
Ndio. Zile za kisasa. Ndio. Na nafikiri hutatoka kabla hujaongelea kuhusu masuala mazima ya ufugaji hasa wa ng'ombe kule sehemu za juu. Hili swala zima la wacha tusikie katika simu anasemaje. Hello Mwanedu. Hello.
Hello Jackson Kilonzo.
Yes.
Mambo vipi?
Fiti.
Unaongea na missionary wa Mgangenyika.
Yes, missionary.
Kupata vizuri hapo ukiwa na unamwita ni waziri wa
Kilimo ufugaji.
kilimo ufugaji
Eric Kiongo.
Eric Kiongo, mkulima hodari, na pia yeye naona ni mjasiri wa mipangilio ya kilimo eh? Mwambie nampongeza hapo.
Anakusikia?
Asante. Asante, asante missionary.
Sasa basi mimi nimesikia vile ameongea mambo mengi ya miradi tofauti tofauti tofauti, na sasa kuna bado sijasikia kigusia, kuna hiki kilimo cha makadamia ambao makadamia upande huu wa milimani inafanya vizuri sana, lakini sasa tunaona soko yake haiko stable, manake imekaa kama iko na mabrokers wengi, yani unafanya kilimo, unafanya kazi kubwa, lakini mwenye kuja kuchukua ndio anapata zaidi.
Yes. Yes. Aha. Yes.
Je, nikikueleza hivyo, ningekuwa ninaomba kama serikali ya kaunti waweze kukumbuka makadamia, wajengee kibanda hapa hapa ili wakulima wavune mazao yao na wapeleke pale, ndiposa walipwe vizuri.
Ndio. Okay.
Ya, alafu kuna hii mboleo ililetwa hapa wakati mwingine hapa, ikawa sijui ilikuwa ni ya kupeana bure, lakini ikawa hapana, mpaka utailipia.
Ilipeana wapi? Aha.
So sijui ilikuwaje hiyo mbolewa, manake watu walikuwa wanaelezewa kwamba kuna mboleo zimeletwa.
Okay.
Ukiambiwa mboleo imeletwa, kama ni serikali, watu wanafikiria wanaenda kupewa bure, lakini ukifika utaambiwa hapana, inanunuliwa.
Okay.
Sasa ni serikali sasa ni kwa kiwango gani ilisaidia wakulima?
Okay.
Manake tena ilikuja ikasemekana hiyo mbolea sijui kuna ingine iliibiwa na ikawa ni mbaya na ikapewa wakulima.
Okay.
So sijui kaunti yetu hii wanachukulia swala kama hilo kwa uzito gani?
Sawa, waziri atakujibu.
Asante, asante sana Jackson Kilonzo, eh?
Pamoja, karibu sana ndugu yangu.
Mwambie waziri asiogope.
Aya. Karibu sana waziri.
Asante, asante mheshimiwa.
Nakaribishwa vizuri sana.
Sawa. Ameongelea masuala ambayo ni nyeti kabisa.
Yes.
Na pia nitake tu kumuondoa uoga. Yale ananiambia mimi nisiogope, na mimi wacha nimwambie asiogope. Kwa sababu singetoka hapa bila kutaja masuala ya makademia.
Yes.
Of course nilikuwa nimeweka kando kuongelea mambo ya makademia, avocado na yani miti ya matunda na maembe, machungwa, sababu hizo zote ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya vizuri sana katika kaunti yetu na tumeviweka kwa mipango.
Aha. Miti ya. Yeah.
Lakini kuhusu makademia nataka nimwambie tu moja kwa moja. Kwanza, makademia tunataka kumaliza mbali mambo ya mabroka. Tunatambua kabisa wakulima wetu wamekuwa wakitatizwa na mabroka, na tulikuja tukashangaa sana, tulifanya utafiti wetu tukakuta kuwa kumbe sisi tuna makademia yale quality hali ya juu zaidi Afrika nzima.
Oh.
Na makademia yetu ya Taita Taveta yanapochukuliwa hapa yanapelekwa kule sehemu zingine, kaunti zingine, yanaenda kutumika kuchanganya na yale zile zingine ili kuongeza ubora.
Aha. Yeah.
Kwa sababu hata kuna baadhi ya waheshimiwa wetu MCAs walitembea zile sehemu ambazo watu wanafanya processing ya makademia, walishangaa, walikuta kuna store imeandikwa Taita, Taita Taveta, alafu store ingine imeandikwa others.
Aha. Okay.
So ina maana kuna store ya Taita Taveta peke yake na kuna ile others, all other counties.
Na others. Ndio.
So wakawa tu na nia kutaka kuuliza kwa nini kuna store kando ya Taita Taveta. Wakaambiwa hii store iko ya Taita Taveta kando kwa sababu makademia yao ni thamani, yana thamani ya hali ya juu zaidi, yako bora zaidi.
Oh. Okay.
Sasa watu tunachukua kuchanganya na haya mengine ili ipandishe kile kiwango.
Yeah.
Governor alisema na analiongelea hili swala kila siku mahali popote anapoenda kwamba tujaribu kuangalia ni jinsi gani tutasaidia wakulima wa makademia. Jambo la kwanza ni kwamba kulikuwa na tamko katika serikali kuu kupitia waziri wa kilimo kwamba makademia katika hii Jamhuri ya Kenya hayafai kuuzwa chini ya shilingi 100 kwa kilo.
Okay.
Sababu hapa kwetu Taita Taveta tatu walikuwa wanauza mpaka shilingi 30 ama 40 kwa kilo.
Chini kabisa.
So hiyo mtu yeyote ni sheria ilipitishwa. Kwa hivyo mtu yeyote atakapokuja kununua makademia kwa bei ya chini ya shilingi 100, kwanza wanafaa watoe taarifa kwa vyombo vya habari, kwa vyombo vya dola, kwa idara, ili tuweze kumchukulia mtu hatua moja kwa moja.
Ndio.
Na lakini jambo la pili na la kufurahisha, tumeanzisha utaratibu wa kuongeza thamani ili zao letu la makademia.
Ndio.
Hapo hapo Mgange, katika bajeti ya mwaka huu tulitenga hela na kuna kiwanda na contractor ashapewa kazi, anaweka kiwanda cha makademia pale Mgange.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linaloendelea. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi na asiogope, ataona tu hivi karibuni mambo yakiwa mazuri.
Yes. Ndio.
Na hapo hapo sasa ili nichanganyie na yale mengine kwa sababu najua muda labda utakuwa unatupa,
Muda nao bado dakika 9, 7 tu.
So kutakuwa na avocado kwa sehemu za juu, tuna avocado, tuna maembe na tuna machungwa.
Ndio.
Haya mambo hii miche yote tunataka ipandwe kwa kiwango kikubwa, kwanza kutusaidia kubadilisha lishe yetu ya Taita Taveta, na pili kufanya biashara na kujenga katika masoko.
Ndio.
Kuna kampuni moja tuliwasiliana tukaona kuwa wana uwezo wa kufanya value addition ya matunda, lakini wako tayari kuanza na yale ya haraka kama passion fruits. Na passion fruits zinafanya vizuri zaidi nyanja za juu na nyanja za chini.
Ndio, ndio.
Hawa watu tumekubaliana wiki ijayo watakuja Taita Taveta, tupange mikakati, wazunguke, waonane na wakulima, waweke mikataba na wakulima ili waweze kuchukua passion fruit zao, ili wakulima wetu kule juu na wale chini pia waweze kufaidi. Ameongelea masuala ya mbolea.
Mbolea, yes.
Hii mbolea, kwanza, jambo la kwanza leo ni kwamba hakuna mbolea ya bure. Nataka tu ku clear the air. Hakuna mahali popote serikali inapeana mbolea ya Ile mbolea inapeanwa ni ya ruzuku.
Mbolea bure.
Okay. Mbolea dukani inauzwa 5,000, 6,000 na kuendelea. Lakini hii mbolea ya ruzuku wanalipia shilingi 2,500.
2,000 tu.
Na ni mradi wa serikali kuu. Hauna uhusiano wa moja kwa moja kwa county.
County.
Lakini sisi county ndio wale watu wa kufanya na kurahisisha hii huduma iweze kufikia mkulima kwa njia inayostahili. Ndio maana tuliomba tupeleke depot Werugha, tukapeleka depot ingine Bura, tukapeleka ingine Mandakini, na hii moja ambayo ilibaki tunaitafutia hall ya Kasigau.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza ya kuweza kuwapelekea hiyo mbolea karibu na wao.
Yeah.
Yes.
Wow, that's great kabisa pale. Lakini pia nafikiri amezungumzia kuhusu mahali pa pengine kuuza, maybe wale ambao soko ama mahali anaweza uza tu.
Anaweza kuuza nini?
Hizo makadamia. Nafikiri kama umempata vizuri.
Makadamia tumesema tunataka kumsaidia. Sisi kwanza kile kitu cha muhimu, ukijaribu kusikiliza na kufuatilia mazungumzo yangu. Kaunti ya Taita Taveta hatutaki kuuza vitu vyetu nje vikiwa raw. Tunataka kuhakikisha vinafanyiwa processing hapa hapa ndani ya kaunti.
Yes.
Kwa sababu tunavyopeana vitu vyetu vikiwa raw ama bidhaa zetu zikienda zikiwa malighafi, tunasafirisha pamoja na ajira za vijana wetu.
Yeah, kweli.
Na zingine zile byproduct ni vitu ambavyo vinaweza kutumika pia kutengeneza vitu vingine. Zinaweza kutengeneza mbolea, zinaweza kutengeneza vitu vingine tofauti.
Kweli.
So mtazamo wetu ni kuhakikisha vitu vyetu vinakamilika hapa, ikienda nje, inaenda finished product.
Ndio.
Yes.
At least kila kitu faida ibaki hapa, tupate ajira.
Exactly, tupate, yeah.
Na swala hili zima hasa la ng'ombe, I mean, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kumekuwa tu sana na hizi uhaba hizi storage facilities, lakini pia bei ya maziwa kidogo, wakulima wamekuwa wakilalamikia iko chini. Labda pengine unaweza ongelea vipi kuhusu hilo? Tukimaliza kabisa, nafikiri tunafunga.
Sawa. Swala la mifugo, nitaliongelea pande mbili. Hiyo ya maziwa na pia zile za nyama. Ili tuwe pia tumecover mifugo vizuri.
Yes.
Nitajaribu kuwa brief ili muda wako tusije tukawa tumeupoteza. Katika masuala ya mifugo ile ya maziwa huko juu, ni kwamba hao ndio wale watu tumeweka kwa karibu zaidi, na zile cooperative tumeanza kuziamsha. Kuna cooperative nyingi ambazo zilikuwa zimekufa kwa sababu ya huduma duni ya huko nyuma, lakini zote tumeanza kuziamsha. Hivi leo tunavyoongea hapa, kuna cooperative moja pale inaitwa Tago, pale Wundanyi. Tumewasaidia, tumeshirikiana na wafadhili na wahisani. Wale sasa hivi wamefikia mahali wanafanya value addition. Sasa wanaanza kupack maziwa kwa packet.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo karibuni sana utakuwa unaona maziwa dukani yanaitwa Davida Fresh ama Tago Fresh.
Ya hapa tu.
Wakati unakuta maziwa ya Brookside, unakuta ya KCC, pia unakuta maziwa yetu ya Taita.
Ya Taita, wow.
Sasa tutafikia mahali sasa we buy Taita, we build Taita.
It's true.
Na tuanze kushindana na zile kampuni zingine huko nje. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya zile hatua ambazo tuko nazo. Kuhusu sehemu ya kuhifadhi yale maziwa, zile storage facilities, pia tuliweza kuomba kwa serikali kuu, kuna storage facilities, kuna cooling tanks ambazo zinakuja, na tukaahidiwa kuwa tunapewa kadhaa, na tushaleta wale maafisa tukawaonyesha zile cooperatives, na washaelekezwa nini cha kufanya, na washachukua details zote. Hizo cooling tanks zikifika tu Kenya, sisi ni miongoni wa wale ambao watakaozifaidi.
Okay.
Kwa hivyo kuna main cooperatives kadhaa zitakazopata kwa ajili ya maziwa.
Ndio.
Na kuhusu bei, nafikiri kupitia gavana wetu na naibu gavana walifanya mazungumzo kabambe na KCC, na inachukua maziwa yetu bila tatizo lolote, na wakulima wameanza kuridhika na masuala ya bei.
Ndio.
Lakini pia na mimi nitoe changamoto kwa wakulima.
Okay.
Tuwe tu waaminifu kwa wakati tunapofanya kilimo ama contracted farming.
Yeah.
Kwa sababu hizi kampuni zimekuwa zikilalamika. Wakati tuna maziwa mengi, wakati wa mvua, tunawapatia bila tatizo lolote. Ikifika wakati wa kiangazi, Sisi hatuwi wa kweli.
Yeah.
Hatupatii zile kampuni ile maziwa, tunaanza kuuzia mabroka. Kwa sababu anakuja pale anatupandishia bei mara moja kidogo kidogo, kisirisiri tunapeana. Sasa tunapopeana, anatoa gari yake all the way from Nairobi ama gari inatoka all the way from Mombasa. Ikifika hapa inafaa kuchukua maziwa minimum lita labda 7,000. Inakuja inachukua 1,000. Wanakuwa wamepata hasara, hawawezi kujilipa.
Hasara sana. Kweli.
Wakijaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na zile ni kampuni, si mashirika ya kutoa ufadhili.
Ndio.
Basi wanafunga tu hiyo biashara. Na wakifunga, wakati mwingine maziwa yakija yakizidi, wanaanza kulia na kuomba serikali tena irudi iingilie kati iwasaidie. Kwa hivyo tuwe waaminifu.
Ndio.
Wakati wa maziwa yako mengi na wakati wa maziwa yako machache, tuwe na hiyo consistency.
Faithful.
Yes.
Asante. Neno lako ama unamalizia?
Bado nimalizie na mambo ya mifugo ya upande huku chini. Kuna ranchers wetu na wakulima wetu wale wanalima mifugo ya nyama. Na ni vizuri ibainike kwamba rais hivi karibuni alitafuta masoko nchi za nje, Indonesia, Oman, Qatar, na Taita Taveta ni sehemu ambayo ilibainika ni nzuri kwa kufuga hizi mifugo za kwenda nje.
Yeah.
Na tunajaribu kuimprove ile eneo letu la Bachuma ili iwe holding ground. Mifugo ile inapelekwa nje yote iwe inaletwa pale ikae kama wiki 2-3 kwa ajili ya fattening, ili vijana wetu wapate ajira.
Ndio.
Na kaunti iingize hela na ndio ziweze kupelekwa wapi?
Ndio.
Kwenye meli. Hivi tunavyoongea sasa hivi kuna consignment ishaandaliwa iko tayari ya mifugo inayotoka hapa ndani ya Taita Taveta ambayo itasafirishwa wakati wowote kutokea sasa hivi. Wataita na Wataveta watajivunia kuona consignment ya kwanza ya mifugo inayotoka ikienda nje.
Ndio.
Lakini pamoja na kuwa tunapata bei nzuri kutoka nje, vile vile nilikuambia kuwa governor hapendi sana tunapopeleka mifugo zetu zikiwa, tunaposafirisha mifugo tunapeleka na zile byproducts, zile ngozi, ajira na kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu. Yes.
Sasa tumeangazia kwa sehemu kubwa kutafuta wahisani na wafadhili kuhakikisha pale Bachuma tunaweka abattoir, kichinjio kikubwa cha kisasa.
Ndio.
Ambacho kinaweza kukachinja ng'ombe nyingi kama vile Kenya Meat Commission ama kile kilioko Isiolo. Alafu pia tuweke tannery kwa ajili ya kutengeneza, kufanya validation ya zile ngozi.
Ndio.
Sasa wale vijana wetu watakuwa wamepata hizi ajira na ngozi zile zitatumika, na rais alisema ndani ya muda mfupi ujao atakuja kupiga marufuku bidhaa zote za ngozi zinazoingia kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hivyo tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha bidhaa za ngozi hapa hapa ndani ya kaunti yetu.
Wow.
Kwa hivyo tuna mipango mizuri, ni kuombea na Mungu, tuepuke malumbano ya hapa na pale, tuepuke siasa za mapema kama vile governor anavyosema, tu focus na maendeleo tuweze kusaidia jamii yetu.
Wow.
Naam.
I think that your last word kabisa ukiaga wasikilizaji.
Mimi wasikilizaji napenda tu kuwaambia kuwa serikali ya Andrew Mwadime Wakujaa pamoja na Christine Kilalu ni serikali ambayo iko imara, wako na mipango maalum kabambe na idara zote zinafanya kazi, na hasa idara yetu ya kilimo tunaangazia pembe zote za hii kaunti na tuna mipango ya kuhakikisha wakulima wetu wamepata faida katika kilimo chao.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wanadharau mambo ya kilimo. Hata ukienda uulize mtoto wako sasa hivi kuwa ukiwa mkubwa unataka kufanya kazi gani, atakwambia anataka kuwa rubani, anataka kuwa daktari, anataka kuwa engineer, lakini hatakutajia kuwa anataka kuwa mkulima. Tunataka tubadilishe hiyo narrative kwa hata mtoto ukimuuliza kwambie nataka niwe mkulima ama nisomee masuala ya kilimo nitakapokuwa mkubwa.
Wow.
Asante.
Asante sana waziri, tunashukuru sana kwa ajili ya kuitikia wito wetu na tunakushukuru sana kwa ajili ya kutenga muda wako kuja kusema na sisi.
Asante Asante sana.
Asante sana na karibu tena. Sawa sawa kabisa. Na msikilizaji, hapo akitoweka ni waziri wa kilimo, ufugaji, unyunyiziaji kwenye kaunti ya Taita Taveta, Erick Kiongo. Nafikiri hapo ndio tunafika tamati.